Inaonekana kama mwanga. Yaani inaonekana kwamba kuna mwanga hapa mahali, lakini kumbe kuna giza. Unaweza kuwakuta watu wanampenda Yesu kweli, utafikiri kuna mwanga, kumbe ndio wachawi wenyewe. Kumbe ndio wanafiki wenyewe. Sisi sio hivyo.
Amina.
Sisi hatukuitwa hivyo.
Amina.
Sisi tumeitwa kwa jinsi ya tofauti. Tunatakiwa tufanye kila kitu kusiwe na manunguniko. Sisi hapa tunatakiwa tufanye kila kitu kwa moyo wa kupenda, sio moyo wa kushurutishwa. Moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Kwa sababu kama tunaanza kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, ina maana hata vile tunavyovitoa, ina maana inatakiwa tutoe kwa moyo.
Amina.
Usifanye kwa kushurutishwa. Ukiona mahali hukuelewa useme ninafanya tu kwa sababu ananijua. Hakuna atakaye kuuliza. Ukiona jambo halikuelei au hukutaka au hukujisikia, unaacha, usilazimishe. Kule jangwani kulikuwa hakuna cha kutoa, lakini Mungu akawaambia, waambie wana wa Israeli watoe. Kila mwenye moyo wa kufanyaje? Sisi tunataka watu wajifunze neno la Mungu.
Amina.
Tunataka kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine yatakuja yenyewe. Msisumbukie maisha yenu kwamba mtakula nini, mtakunywa nini. Tazameni hata ndege hawasumbuki, lakini Mungu anawalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Mungu anafanyaje?
Anawalisha.
Lakini Mungu anawalisha. Akasema, je, si zaidi ya ninyi wenye imani haba? Kwa sababu hatutakiwi tusumbuke, hatutakiwi tuhangaike, tusijitaabishe. Kila tunalofanya kwa neno au kwa tendo tufanye katika jina la Bwana.
Amina.
Ina maana Mungu ahusike. Ukifanya jambo Mungu amehusika, yaani wewe upate shida. Upate shida. Kwani umemsikia Daudi? Nilikuwa kijana mpaka nimekuwa mzee, sijaona mtu mwenye haki ameachwa. Wewe hutakiwi uachwe, maana Mungu yuko upande wako.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.